Kama kuna kitu Gamondi anakiweza kweli kweli ni hizo mechi mbili za kwako kwangu. Najua Watanzania mmemiss sana Mamelodi Sundowns, mmemiss kuiona ikicheza. Na sio tu kuimiss, mmemiss kuiona Mamelodi Sundowns timu nyingine inayojua mpira. Inshallah kama ratiba itaruhusu watupangie Mamelodi. Sisi hatuogopi timu yoyote hapa.
Mbona kama mnamchomea utambi mwanangu?
Hatumchomei utambi.
Yaani umesisitiza mkule mara mbili mbili umerudia.
Sikasema yeye.
Anyway, tukizungumza uhalisia sasa, Ali anachokiongea kinatokana na confidence ya timu yake kwa namna ambavyo wamefanya kwa miaka hii miwili, namna ambavyo walikuwa written off msimu uliopita kwenye shirikisho na wakafika mpaka fainali, na kama tusingekuwa na kanuni za magoli ya ugenini basi huenda labda ingekuwa kwenye penalties na possibility yao kuwa bingwa ingekuwepo. Namna ambavyo bado walikuwa written off msimu huu na wamepenya kwenye group stage tena kwa namna ambayo hamna mtu aliitarajia, kumpiga Belouizdad 4. Unajua wakati zimebaki mechi mbili kidogo njia yake ilikuwa inaonekana ngumu kutokana na idadi ya magoli yaliyo concede kwenye mchezo wa kwanza. Either umpige Belouizdad 4 au ushinde na Belouizdad na ukatafute pointi tena kule Misri, kitu ambacho kwa kinaonekana ni kigumu, lakini walikimalizia hapa. Kwa sometime unajaribu kumuelewa confidence ya maneno anayoyatoa yanatokea wapi, umeelewa? Lakini mtu anayekutana naye sasa ni mtu mwingine wa tofauti, ambaye ukizungumza daraja la ubora, daraja lake la ubora liko juu kuliko Yanga, na sio kidogo, liko juu sana, na kila mmoja anafahamu ubora wa Mamelodi. Ila ukiangalia kwa jicho la ndani zaidi, mara ya mwisho Mamelodi amekuwa bingwa wa CAF Champions League ni 2016. Tunazungumzia miaka 8 iliyopita takriban, sio? Na tangu ametoka kuwa bingwa amefika nusu fainali mara mbili tu katika hiyo miaka 7. Mara zote amekuwa anaishia kwenye hii stage ya robo fainali. Mwaka jana wakati Mamelodi pia alikuwa anaonekana ni one of the favorite wa kuchukua ubingwa, akapigwa surprise na Wydad kwenye semi. Kwa hiyo sio kama kumtoa Mamelodi haiwezekani, isipokuwa anaheshimika kwa ubora ambao yuko nao. Kumtoa inawezekana, ila inapaswa kuwa na mpango mkakati ambao ni mkubwa mno, kwa sababu that's football. Umeona? Kwa hiyo kuna hizo slim chances za yeye kufanya kitu, ila reality sasa tukija tunavyozungumza, ubora wa Mamelodi ni wa kuheshimika. Kwa wakati unazungumzia possibility ya Mamelodi kufungwa na kutoka, lazima pia uje kwenye comparison ya ubora wa kikosi chako na chake. Hiyo usisahau. Usije ukaenda tu na akili ya kwamba mpira una matokeo matatu, hayo matokeo matatu yanakuja kulingana na ubora wa kikosi ulichokuwa nacho. Na ukiangalia ubora wa kikosi ulichokuwa nacho Yanga, kama inawezekana hizo slim chances zinaweza zikatumika. Basi kama kulikuwa na timu ambayo tunasema inaweza kucheza na Mamelodi Tanzania kwa sasa, au inapaswa kucheza na Mamelodi Tanzania kwa sasa, that should be Yanga, kwa sababu ndio bora kuliko wengine wote. Yaani kama kuna namna ambayo unaweza kusema kuna chance ya timu kutoka Tanzania ikamtoa Mamelodi, basi kwenye zile rank pale mtu ambaye unaweza kaanza kumfikiria atakuwa ni Yanga, kutokana na ubora wa kikosi alichokuwa nacho against wengine. Though inawezekana pia kutolewa, na inawezekana pia Yanga akatolewa na Mamelodi kama ambavyo inatazamiwa kuwa.
Ni mechi ngumu kwa ukubwa wa Sundowns na quality ya kikosi chao. Ukifanya comparison ya mchezaji mmoja mmoja, inaonekana Sundowns quality yao ni kubwa kushinda Young Africans, lakini kwa hatua ambayo tumefikia kimpira, mpira hauchezwi tena kwa namna hiyo. Kuangalia timu gani ambayo yenye quality zaidi, basi ndio kaipa 100% kwamba hiyo ndio ambayo itaenda kushinda mechi yake. Hakuna mpira wa namna hiyo hivi sasa. Mpira zaidi unachezwa ndani ya dakika 90. Nani ambaye atakuwa na mpango mkakati mzuri, nani ambaye atajituma zaidi, nani ambaye atalinda na kushambulia vizuri zaidi, na nani ambaye atatake chance zake vizuri zaidi. Mpira ndipo hapo ambapo ulipo hivi sasa, Na bahati nzuri Sundowns watakuja kukabiliana na Young Africans kipindi ambacho kutafuta weakness ya Young Africans tactically ni ngumu sana. Yaani kile ambacho Gamondi amekuwa akikiplan kukifanya na wachezaji wake kwa asilimia kubwa sana kimefanikiwa. Kuna baadhi ya timu ukianza kuzizungumzia tactical unaweza ukazikosoa kwenye maeneo mengi sana, lakini Young Africans tactically una struggle kutafuta weakness yao kwamba mbinu zao kuna sehemu zinakwama. Plus pia wachezaji wa Young Africans ni wachezaji wenye haiba kubwa sana, ni wachezaji ambao wakiwa uwanjani wanajituma sana. Hakuna muda ambao unamuona abiria kwenye kikosi cha Young Africans kwamba huyu anawaangusha wenzake hajitumi, na ndio maana season iliyopita walivyoenda tu hatua ya group stage kwenye Confederation robo finali, wakaenda wakakuta hatua ya finali, na finali yenyewe uliona jinsi ambavyo waliwapa game tough sana Alger. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji ambao wenye confidence kubwa, wana timu ambayo wana wachezaji ambao wenye haiba ya kuamua matokeo kwenye mazingira magumu. Mchezaji kama Pacome, hakuna namna ambavyo unaweza ukazungumza viungo ambao wameperform kwenye ngazi ya juu kwenye group stage ya Champions League ukaacha jina la Pacome. Nafikiri amechangia zaidi ya magoli 3 kutoka kwa mchezaji ambaye anacheza eneo la kiungo, ni idadi kubwa sana ya magoli. Na magoli, yes, unaweza kuona na magoli mengi ambayo ameyafunga, amefunga yale magoli ya maamuzi, sio goli lile la kuchangia tu, yale magoli ya ziada.
Ana magoli 3 na assist 1.
Amewafunga Ahli goli la Yanga kupata alama moja, na hiyo alama imewasaidia Yanga kufika robo finali. Aliwafunga Medeama ugenini goli moja, aliwafunga goli la uongozi Medeama hapa nyumbani. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kwenye mazingira magumu Young Africans wanaonekana wapo kwenye mazingira ambayo ni tight, wanao wachezaji ambao wanaweza wakawapa matokeo kwenye mazingira kama hayo. Mchezaji kama Stephane Aziz Ki, kuna baadhi ya mechi hivi unaweza kumuona kama mbona game yake haipo sawa, lakini ikija swala la tough match, ikija swala kwamba hii ni mechi ambayo nataka nifanye kitu, ni mchezaji ambaye anaweza akafanya hivyo. Kwa hiyo Young Africans hivi sasa wapo kwenye dreamland, wapo kwenye nchi ya ahadi, wapo wametengeneza kikosi ambacho inawezekana walikuwa wanakiwaza kwa muda mrefu watengeneze timu ya namna hii. Kama wamefanikiwa kufika kwenye ile unasema peak ya performance yao, why not wasijipime na timu kama Sundowns? Kwa hiyo mimi sijapata hofu yoyote zaidi ya kufurahi kuona Young Africans wanakutana na Sundowns kwa ajili zinakutana timu mbili. Nimefurahi kwa ajili Sundowns, kwa ajili napenda idea ya mechi kama hizi, zinakutana timu mbili ambazo zote zinapenda kucheza mpira mzuri, zote zinapenda kuweka mpira chini.
Kwako umefurahi Yanga kupangwa na Mamelodi?
Makochi wote wawili wanaokutana hapo, hakuna coach mwenye idea ya kusema timu ikapaki basi. Gamondi haijalishi atakutana na timu gani, haijalishi itakuwa ni opponent wa namna gani katika uwanja gani, akili yake ni kushambulia zaidi. Yeye mwenyewe alisema wakati ameenda Misri kule kukabiliana na Ahli, alisema yeye sio kocha ambaye atafikiria kuiset team kupaki basi.
Ndio.
Yeye ni kocha ambaye ana set team offensive zaidi, kushambulia zaidi. Kwa hiyo mimi napenda idea ya mechi kama hizi, nakutana timu mbili ambazo zote zitakuwa zinafikiria kushambulia zaidi, kutengeneza nafasi zaidi. Kwa hiyo haijalishi nani ambaye ataenda hatua ya nusu finali, lakini I guarantee kwa mashabiki wa mpira kwamba burudani watakayoipata baina ya timu hizi mbili itakuwa ni burudani kubwa sana.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.